Hello, mambo vipi? Karibu katika mwongozo wa mafunzo ya designing. Na siku ya leo au kwenye video hii nitakufundisha kitu kinachoitwa typography. Kwa hiyo leo tutaangalia dhana mzima ya typography, namna ya kutumia maandishi kwenye kazi zetu za graphic designing. Tunawezaje kutumia maandishi? Maandishi ili yalete muonekano mzuri kwenye kazi zetu, huwa tunazingatia vitu gani? Kwa hiyo nitakueleza kwa ujumla wake vitu ambavyo unatakiwa kuvitumia kwenye maandishi na vitu ambavyo vya kuvizingatia kwenye maandishi ili yalete muonekano mzuri au muonekano wa kuvutia. Haya, twende tukaangalie. Nitakutolea mfano mfupi kwenye hii kazi yangu unayoiona hapa. Hii ni kazi ndogo tu ambayo unaweza ukaiona hapa. Unaweza kuona kazi yangu imeleta muonekano mzuri sana. Na kitu ambacho kimeleta muonekano hapa ni kwa sababu ya maandishi. Mfumo wa fonti, aina ya fonti ambayo nimetumia imeleta muonekano mzuri, sawa. Lakini formatting, ile format ya maandishi imeleta muonekano mzuri. Nimezingatia, unaweza kaona hapa nimezingatia, hapa nimeweka bold, hapa nimeweka regular, nimechanganya regular na bold. Maana yake una uwezo ukamix font weight kwenye paragraph moja ikaleta muonekano mzuri. Kwa hiyo kuna vitu vya kuvizingatia ili kazi yako ilete muonekano mzuri. Lakini kitu kingine ambacho unataka kukizingatia unapotumia fonti ili ilete muonekano mzuri, kuna gradient. Ukitumia gradient kwenye fonti inaleta muonekano mzuri sana na mvuto kwenye kazi yako, watu wanashindwa kuelewa. Na aina ya rangi utakazozitumia kwenye gradient ya fonti, hakikisha kuwa kwamba imetumika sehemu ya kazi yako. Kwa mfano unaweza kuona hapa katika hii Youth Sustainability Forum. Kwa hiyo hili neno la Youth Sustainability Forum tumetumia gradient ambayo ni, unaweza ukaona hapa kuna blue lakini pia kuna green. Na hizi rangi zimeweza kutumika kwenye baadhi ya shape ya kazi yako. Kwa hiyo kuna kile kitu kinaitwa matching, color matching. Ili kazi ilete ili rangi ziweze kuwa na mvuto kwenye kazi yako. Unaweza ukafanya choice mzuri ya rangi, lakini zile rangi zisiwe matching, zisimatch. Zisiko match rangi, maana yake tayari kazi yako inakuwa mbaya. Kwa hiyo kitu cha kuzingatia, rangi unayotumia hakikisha imetumika kwenye eneo zaidi ya moja. Sawa? Rangi unayoitumia hakikisha imejitokeza kwenye maeneo tofauti tofauti. Kama umetumia kwenye maandishi, basi hiyo rangi itumike kwenye maumbo au itumike kwenye maumbo, italeta muonekano mzuri sana. Kwa mfano unaweza kaona hapa, nitakutolea mfano mfupi tu. Unaweza kaona hapa. Sawa? Kwenye neno Youth Sustainability Forum, ili neno limetumika rangi ambayo ni blue pamoja na green. Lakini rangi hiyo hiyo green imetumika hapa ili kuweza kumatch, kufanya ile matching ya rangi. Na hii hapa nimetumia rangi ambayo ni njano. Sawa, hapa nimetumia rangi ni njano. Njano siku zote ina match na rangi ambayo ni green. Kama kwa wale ambao wana uzoefu wa kufanya designing. Kuna rangi ambazo unatakiwa, ndio maana tunasema unapokuwa unafanya designing, fanya mazoezi mara kwa mara uone ni rangi gani ambazo zinaendana. Yaani kuna rangi automatic zenyewe huwa zina match. Hata sometimes siko kuwa imetumika zaidi sehemu zaidi ya moja. Yaani unapotumia green na njano huwa zinaendana sana. Lakini unaweza ukaona hii rangi ya blue nimeweza kuitumia hapa blue, lakini nimetumia rangi nyeusi, rangi ambayo ni gray, nimeweza kutumia gray imejitokeza huku, gray imeonekana huku, gray nimetumia pia, nimekuja kuitumia huku gray yangu. Nafikiri utakuwa umenielewa vizuri. Lakini huku chini pia nikaja kuweka gradient ambayo nimetumia kwenye maandishi ili kazi yangu ipate kumatch. Tuyahache hayo kwa sababu hiyo ni kazi ambayo imeshakamilika. Nitaenda kukuonyesha hatua kwa hatua vitu gani ambavyo unataka kuvizingatia kwenye somo la typography. Karibu sana. Nitakuja kufungua new document yangu hapa kama unavyoweza kuona. Nafikiri nimefungua new document yangu hapa kama unavyoweza kuona. Nitafungua document. Nafikiri kila mmoja anajua kufungua document. Utakuja ukiwa kwenye kazi yako nyingine, utakuja hapa, utakuja kwenye new, utaweza kutengeneza new document hii hapa.
Sawa? Kwa utakachokifanya hapa ni kuandika maandishi yako. Sawa? Utaandika maandishi yako. Kwa mfano mimi nitakuja kuyakopi haya. Nitayakopi tu kwa vile tayari tumesha nitakuja nitayakopi tu hapa, nitakuja kupaste. Kwa nitakuja kuchukua kasa yangu ya type tool, nitakuja nitaandika hapa, kisha nita control V. Nitakuwa nimeshayaandika hivi. Kwa kawaida labda tu niseme au nitaandika tena. Nitaandika tena upate kuelewa. Nitabonyeza hapa, kisha nitasema ilikuwa ni youth kwa herufi kubwa, youth, sawa, Youth Sustainability Forum. Sasa kwa kawaida nipende kukuambia kitu kimoja. Hii ndio title siku zote. Hii ndio title au kichwa cha habari cha designing yako au cha tangazo lako. Umeona? Kinakuwa kirefu. Kwa mara ya kwanza unapokuwa umeandika inakuwa ndefu. Na kufundisha principle za kufanya typography. Naomba unielewe vizuri. Utakachokifanya hapa, kuna ili uweze kufanya typography mzuri, unaweza ukatumia hii sehemu ya, hakikisha umeselect maandishi yako, alafu unakuja sehemu hii ya properties. Lakini naona properties inakuwa na mambo mengi sana. Nafikiri njoo hapa tutafute AI character. Tutakuja kwenye window, njoo tufungue character. Kwenye window hapa, njoo bonyeza sehemu imeandikwa character. Hii hapa character. Pap. Hii character ili tupate sehemu ya peke yake. Umeona? Hii sehemu ya properties inakuwa na vitu vingi. Kwa hiyo tufungue character ili tuwe tunafanya setting, kwa sababu inahusika na masuala ya maandishi tu peke yake au typography. Sawa? Kwa hiyo kwa kawaida unapokuwa unaandika title au kichwa cha habari cha tangazo lako, huwa kinakuja inakuwa kwenye line ndefu sana kama unavyoweza kuona. Ili kuweza kutengeneza title ambayo inakuwa ni ina visibility kubwa, sawa, au itakuwa na muonekano wa ukubwa, ni vizuri ukavunja vunja sentensi hiyo. Sawa? Kwa mfano hii hapa ukisema uipunguze ili itoshe hapa, itakuwa ndogo, maneno madogo sana. Nitapunguza hivi. Kwa mfano nitapunguza mpaka hapa. Umeweza kuona bado tu tunapunguza tena. Kwa nitapunguza tena hapo, nitapunguza tena mpaka hapo. Kwa hiyo unaweza ukaona kadri unavyopunguza hiyo title yako na ndivyo hiyo title inazidi kuwa ndogo. Kwa hiyo huwezi ukatumia title ikiwa hivi. Hakuna ulazima wa kufanya maandishi yakae kwenye line moja. Ndiyo maana principle ya kufanya designing inakuja inasema hivi: ili title yako iweze kuwa kubwa kuliko content zako zote zitakazokuja kufuata chini, unatakiwa hii title yako kwanza uivunje vunje. Hakikisha unaipunguza, sawa? Kwa hiyo utakuja, utakachokifanya wewe, utakuja hapa, utachukua type tool yako, utakuja kubonyeza hapa kwenye neno youth, utavunja hapa, utabonyeza hapa, sawa? Kisha utakuja sehemu hii ya forum, utavunja tena na hapa. Sio, umenielewa vizuri? Baada ya hapo utakuja kubonyeza hii tiki kuconfirm. Utabonyeza hii tiki itakuwa hivi. Baada ya hapo unaona kuna spacing kubwa sana kati ya line moja na line nyingine. Kwa hiyo hapo tumeweza kutengeneza paragraph, sio line tena. Tumeweza kufanya hivi ili title tukiikuza iweze kuwa kubwa na iweze kuwa visible vizuri bila hata kupitiliza huku pembeni. Ushanielewa? Ili kupunguza kwenye typography kuna kitu tunaita line height. Sawa, tunakiita line height. Kwa hiyo tutapunguza line height ya hii paragraph yetu. Line height maana yake ni umbali kati ya line moja na line nyingine. Sawa. Kwa utakachokifanya utakuja kwenye hii character. Kama hauioni character hapa, njoo hapa juu kwenye sehemu ya window, sawa? Utakuja hii sehemu ya window. Ukishakuja sehemu ya window hapa, sawa, hapa Ukishakuja sehemu ya window utakuja kuweka tiki kwenye character. Kama haina tiki utabonyeza mara moja ili uweze kuweka tiki. Ushanielewa? Kwa ukishaweka tiki hapo unakuwa tayari umeshaleta hii sehemu ya character. Sawa? Kwa hiyo ukishaleta hii sehemu ya character, kupunguza umbali wa hizi sentence au para hizi sentence zako ni sehemu hii hapa. Hapa ni sehemu ambayo huwa unaongeza ukubwa wa text yako. Sio, unanielewa vizuri? Hii ni font size. Maana yake hapa unaona unakuza hii font yako, size ya fonti. Umeona? Hii ni unakuza fonti hapa hivi. Umeona? Na kuzipunguza. Hii ni sehemu ya kupunguza na kukuza fonti. Hapa kwa mbele yake hapa ni sehemu ambayo unaongeza umbali wa sentensi au kupunguza umbali. Kwa mimi nitapunguza hapo, nitaweka 20, nitaweka 19. Sawa? Lakini pia hapa ni sehemu ambayo ni letter spacing. Sawa? Umbali kati ya herufi moja na herufi nyingine hapa. Hapa hakikisha kwa kawaida inakaa zero, weka zero kwa sababu hatutaki hizi nini zetu, herufi zetu ziwe separate. Kwa kawaida hii sehemu ya letter spacing inakaaga zero. Sawa? Inakaa zero hapa. Kwa hiyo sehemu ambayo unatakiwa kuitumia zaidi kufanya setting ya typography yako ni sehemu mbili tu. Sawa? Utahitajika wewe kucheza napo sehemu ya fonti size pamoja na fonti na line height. Na line height hapa. Hapa kwa kawaida weka 0 tu. Japokuwa mbele huko kuna sehemu tutakuja kuzitumia. Hapa weka 0. Hiyo ndo default setting ya kawaida ambayo unataka kuitumia kila siku. Hapa weka 0. Chini unaporekebisha line height, chini yake weka 0. Kuna kuwaga ni 0 tu kawaida. Na hapa kunakuwa ni 100 na huku kunakuwa ni 100. Hizi sehemu hazihusiki sana katika swala zima la designing au kufanya typography setting. Hazihusiki sana. Kwa hiyo utatumia hizi sehemu tatu. Japokuwa hapa tunaweka 0, lakini kuna aina ya design ambazo utakuja kuzitumia pia. Sawa? Nitakuelekeza. Kwa hiyo hapo ukishamaliza kupunguza hii line height au umbali kati ya line moja na line nyingine, ukishajitoshereza hivi, utakachokifanya utakuja kuchukua move tool yako. Ukishachukua move tool yako utakuja kuselect hilo neno lako, alafu utabonyeza control na T ku transform. Sawa? Hapa wengi wanakuwa wanachanganyikiwa. Kuna watu hawawezi kukuza maandishi. Ukishika hii left click tu, ukija ukibana hapa, ukipunguza hivi, maandishi yako yanakuwa hayasomeki. Unaona? Maandishi yako yanakuwa hivi, hayasomeki. Kwa hiyo unapotaka kukuza vizuri, hakikisha na control T, alafu unapokuza shikilia shift. Kabla ya kukuza, shikilia shift na alt kwa pamoja. Alafu unaweza ukakuza hivi. Umeona hivi? Maandishi yako yanakuwa vizuri kabisa hivi bila kuharibika muonekano wake. Au shikilia shift, unaweza ukashikilia shift na alt au shikilia shift peke yake. Unaweza ukaona. Utofauti wake ni kwamba unaposhikilia shift, neno linakuwa kutokea kwenye upande, inatokea upande mmoja. Unatokea upande mmoja hivi. Unatokea upande wa eneo ambalo wewe unavuta hivi, umeona? Kwa nikishika huku nakuwa napungua kutokea huku. Lakini nikishika shift na alt kwa pamoja linapungua kutokea center hivi. Linapungua kutokea center. Kwa hiyo ukishika shift peke yake bila alt pia ni sawa. Ukishika alt na shift kwa pamoja, alafu unavyoshikilia shift na alt bila kuachia, alafu ndo unakuza. Lakini bila kushika hivyo vitu, ndugu yangu, ukifanya hivi utakuta text zako zinaharibika. Kwa hiyo ni lazima ushike shift au pamoja na alt, au ushike shift peke yake, ila sio alt peke yake. Unaposhika alt lazima ushike na shift, lakini shift unaweza ukashika peke yake bila alt. Nafikiri utakuwa umenielewa vizuri hapo, nimeeleweka. Control.
Kwa mimi hii nitakuza, nitakuza, nitakuza mpaka hapo. Sawa? Nikishakuza mpaka hapo, nitakuja kwenye hii nini yangu, kwenye hii dialog box yangu, kuna fonti hapa, kuna font style, aina ya fonti. Hapa mbele ni sehemu ya kufanya maandishi yako yawe manene au membamba. Kwa mfano hapo kuna black, kuna bold. Kadri unavyoenda chini ndivyo maandishi yako yanazidi kuwa manene. Ukifanya kuchagua regular maana yake maandishi yako yanakuwa membamba. Ukichagua black kabisa maandishi yako yanakuwa manene. Sawa? Kwa hiyo hapo unaweza ukabadilisha ukasema nachagua labda font ya Poppin. Font ya Poppin, alafu nakuja kuchagua ambayo ni black kabisa. Hivi. Umeona yanakuwa hivi. Umeona? Lakini sasa kauli nyingine ya kwenye kufanya designing, kuna mambo mawili ambayo utakuwa kuzingatia. Umeshakuza au umeshavunja vunja sentence yako, tayari umeshaunda kitu kama hiki hapa. Au umeshaunda tayari title yako kama hivi. Na umeshatengeneza, yani tayari umeshavunja vunja sentence yako, imeunda paragraph ambayo ni title. Baada ya hapo umeshatengeneza font, umesha apply aina ya font unayoihitaji. Kwa mfano tumeweka Poppin, na Poppin tumeiweka, lakini hii Poppin ina choice nyingi. Hakikisha unatumia fonti ambayo ni font family. Font family manake ina aina mbalimbali za font weight, ujazo wa maandishi. Sawa? Unapotumia title, font ya title, hakikisha unatumia font ambayo itakupa choice ya kuchagua unene wa maandishi. Sawa? Kwa mfano unaweza ukachagua regular, unaweza ukachagua, inakupa choice mbalimbali ya kuchagua upana wa maandishi. Ndio inafaa kwenye nini? Kutumia kwenye title. Kwa mfano mimi natumia Poppin, ina choice nyingi kama unaweza kuona. Hii ndio font weight hapa. Hapa ni font style, hapa mbele yake ni sehemu ya font weight. Ukiona hapa hakuna choice ya font weight hata mbili tatu, basi hiyo font haifai kutumika kwenye swala zima la heading au title. Kwa hiyo hakikisha unatumia font ambayo ina choice nyingi ya font weight. Kwa mfano hapo naweza nikachagua black kabisa ambayo ni nene kabisa font yangu. Baada ya hapo haitakiwi title ikawa hivi, maana yake hapa mara mstari mrefu huu mfupi. Unachotakiwa kukifanya, utachukua hii type tool yako, sawa, utakuja kuiselect hili neno la hapa, at least hii mistari ikaribiane ukubwa, isiwe kwamba hii ni ndefu sana, hii ni fupi. Kwa hiyo utakuja kuselect hili neno fupi la hapa, alafu utakuja utakuza hapa kwenye font size, utalikuza hivi, utalikuza hivi, at least likaribiane, ushanielewa? Alafu utakuja kuselect la chini huku pia, utalikuza hili, utalikuza, utalikuza. Ukiona unakuza alafu inakaribiana na lile neno ambalo la juu yake au ile line ya juu yake, vile vile ukisha select text yako, select tu highlight, alafu utakuja hapa sehemu ya font line height, utakuja kuongeza line height. Utaona unatengeneza space hapo bila wasiwasi. Na hili utakuja kuli highlight ili ulipandishe juu kidogo, utakuja hapa kufanya hivi, utakuja kufanya hivi, sawa. Utabonyeza tiki hapa, utafanya kitu kama hiki hapa. Umeona title yako imekuwa kama hivi, si umeelewa vizuri? Na ndicho kitu ambacho nilikifanya mimi huku, sawa, ndiko kitu ambacho nilikifanya mimi huku. Kwa hiyo ni wewe chaguo lako, unaweza ukaifanya iwe kubwa sana au ukaifanya iwe isiwe kubwa sana, ukaipunguza kidogo maybe mpaka hapo hivi. Umeona imeleta muonekano mzuri sana, si umeona hapo? Yeah. Kwa hiyo hapo unaweza ukachagua font ambayo unaitaka wewe uitumie na nini. Na hapa kama distance unaona ndogo kati ya mstari na mstari, line height, utakuwa utaongeza kidogo hapa hivyo. Lazima u highlight kwa sababu huwezi uka select zote, kwa sababu kila font tayari umesharekebisha. Yaani kila font inajitegemea size. Maana font hii setting ya hapa tofauti na setting hii. Hii imekuwa kubwa sana, kwa hiyo huwezi ukarekebisha kwa pamoja. Kwa hiyo lazima u highlight, urekebishe moja moja. Si umeelewa? Kwa hiyo unaweza ukafanya hivyo, ukapata muonekano mzuri wa title yako kama hivi. Umeona?
Unaweza kupata title yako mzuri kama hivi. Nafikiri utakuwa umenielewa vizuri hapo. Kwa hiyo hii unaweza ukainini mwenyewe ukaangalia namna ya kufanya hapo. Unaweza ukaikuza kidogo, sema uikuze kidogo na nini. Sema u control T alafu ipunguze kidogo hiyo title. Ni wewe tu. Ni wewe. Unaweza ukaipunguza hivi. Au ukaja ukaiongeza tena ukasema mimi ngoja niongeze hapa. Ngoja niongeze iwe hivi. Ni sawa tu, ni wewe. Ni wewe, ni maamuzi yako. Umeona, ukisema iwe hivi it's okay. Umeona? Lakini title lazima iwe kubwa, iwe lazima uvunje vunje sentence. Using'ang'anie tu sentence imekuwa ndefu ya title bado tu nataka iwe sawa. Unataka iwe kwenye nini moja. Iwe kwenye line moja, hapana. Hiyo nakosea. Sawa? Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo tunafanya. Au unaweza ukaja kuandika hapa. Unaweza ukaja kaandika hapo kwa mfano. Kwa mfano tu unaweza kusema nitakuza hapo. Kwa mfano tutasema labda tunakodisha, sawa, mashine za ujenzi. Sawa? Kwa utaangalia hapo ni vunje vunje vipi hii sentensi zangu ili zikaribiane kidogo, zisiwe ndefu sana au zisitofautiane sana kwenye urefu. Nitavunja hapa. Nikishavunja hapa, unaona hizi sentensi zangu zimekamatana. Umeona? Zimeshikana. Maana yake hakuna line height. Yaani space kati ya mstari mmoja na mstari mwingine. Kwa hiyo utaselect hili neno lako, kisha utakuja kuongeza hapa line height yako. Utakuja kuongeza, utasema okay, alafu utaendelea kuongeza mpaka hapo, let's say mpaka hapo. Umeona hapa inatosha. Sasa hapa ukiangalia, mimi mbona nataka hiki cha juu hiki mbona kimekuwa kifupi? Kwa hiyo utaiongeza hii ukubwa ili ikaribiane. Nimesema hakikisha hizi sentences huwa zinakaribiana za title, zisiachane sana. Unaweza ukaja uka highlight kwenye hii title ya juu, sehemu ya juu ukaikuza. Umeona, ukaikuza ikaribiane kidogo au ipishane kidogo sana. Mpaka hapo umeweza kuona imeleta muonekano mzuri. Sawa? Imeleta muonekano mzuri sana hivi. Ushanielewa? Imeleta muonekano mzuri hivi. Kwa hapo unaweza ukawa tayari kuitumia, unaweza ukaitumia. Sawa? Kwa ukitaka kubadilisha kuongeza font size, sometime unaweza kwa sababu huku juu umeongeza ukubwa, umetofautiana na chini, japo ipo kwenye nini moja, naweza nikasema kwenye paragraph moja. Sawa? Sasa unapotaka kuongeza kwa zote hizi haiwezi ikafanya kazi. Unaweza ukaona hapa, kwa sababu fonti moja imekuwa ina vipimo tofauti, maana yake hii imekuwa kubwa sana, hii imekuwa ndogo. Kwa hiyo huwezi ukaresize vyote kwa pamoja. Unachotaka kukifanya lazima uje utumie hii type tool kuja kuselect eneo la font unataka kuja kuibadilisha. Kwa mfano unataka kuongeza line height hapo, utakuja kuongeza hivi hivi, sawa, mpaka hapo. Kama inatosha utasema okay, utaconfirm juu huku, utakuwa tayari hivi. Hiyo ni in case imetokea kwamba unatumia heading, unataka kuapply heading kwenye kazi yako ya designing. Nafikiri utakuwa umenielewa vizuri zaidi. Unapokuza title yako hakikisha una control T, alafu unashikilia alt na unashikilia shift na alt kukuza. Umeona inavyokuwa title yako inakuwa vizuri, inakuwa kutokea center. Umeona hivi inakuwa haikuboi, unafanya kazi yako ikiwa vizuri kabisa hivi. Si umeelewa vizuri eh? Yes. Kwa hiyo hii ndio typography kwenye upande wa heading au designing title. Nitafuta huyu. Hii ndio sehemu namna ya kuandika title yako, sawa? Lakini pia tutakuja sehemu ambayo kuandika paragraph. Nitakuja kuchukua paragraph ambayo nimeshaiandaa hapa. Au let's say nitakuja kuchukua hiki hapa kipengele.
Nitachukua hiki hapa. Nilishakiandaa, no. Nitakuja kuchukua hii hapa, nilishaiandaa tayari. Nitakuja kuchukua hiki kipengele, hii ni kama title. Nitafuta huyu, alafu nitakuja hapa nitaandika, alafu nitapaste hapa. Umeona iko hivi. Nitakachokifanya mimi nitaibadilisha. Kuna namna ambazo unaweza ukabadilisha. Kwa mfano umeandika kwa bahati mbaya, umeandika text yako kwa herufi ndogo ndogo. Sasa unataka ile title yako umekosea, umeandika kwa herufi ndogo, unataka kuandika kwa herufi kubwa. Sasa unataka kufanya kuapply kwa haraka, au unataka kuclick mara moja ili uweze kubadilisha zile, kuconvert kutoka kwenye small letter kwenda kwenye capital letter. Unachotaka kukifanya, usianze tena kuandika upya. Select text yako, kisha njoo sehemu ya character. Kuna sehemu hii inaitwa T, imeandikwa TT, ina T, ina double T ambazo zinafanana zote kubwa, ni all caps. Utabonyeza hapa pop mara moja. Ukibonyeza mara moja utaona tayari umeshabadilisha zile small letter kuwa capital letter. Baada ya hapo title yako bado ni ndogo. As if sasa hivi ukikuza unaona inafika mwishoni. Kwa hiyo lazima upunguze. Kupunguza hapa utakuja kuchukua type tool yako kama kawaida, utakuja kuvunja. Yaani hiyo ndo sheria kwenye upande wa title au heading. Lazima uvunje hivi. Ukishavunja hivi, unaweza ukaiweka hivi ikiwa umealign center. Sawa? Kuna alignment ambayo unataka kuizingatia. Alignment. Hapa ukishaleta character kuna sehemu ya character na sehemu ya paragraph. Sawa? Sehemu ya paragraph hapa ni sehemu ya kufanya alignment ya paragraph yako. Kwa sababu ukishavunja sentensi, sentensi ikisha kuwa moja. Kwa mfano ilikuwa shop nako, shop nako. Maana hii shop nako hii ilikuwa ni sentence. Lakini tulivyovunja haijalishi kuna maneno mawili au matatu. Maana yake ukishavunja tayari inaunda paragraph. Sawa? Kwa sasa hivi ipo katika muonekano wa paragraph. Kwa hiyo hapa kwenye paragraph hapa kuna sehemu ya kufanya setting. Hapa nime align center. Maana yake unaona title yangu nime align center. Nikibonyeza hapa unaona nime align, imeanzia left, kwamba shop imeanzia left na nako zimeanzia left. Sawa? Nikibonyeza hapa unaona ina align center, maana yake hii title yangu inajialign kutokea center. Sio, umenielewa vizuri? Kwa hiyo mimi nita align kutokea left hivi. Kisha kwa vile huu mstari ni mrefu sana, nitaichukua hii nikikuze kipengele cha shop. Nitakuja hapa nita highlight hapa, kisha nitakuja kukuza kwenye character yangu. Nitakuza, nitakuza nipate muonekano mzuri mpaka hapo. Umeona title yangu ilivyokaa poa? Umeona? Nitaweka hapo. Umeona? Yaani hata mwenyewe ukiangalia tu muonekano wa designing inaleta muonekano mzuri sana. Kwa mfano hata hapo nikileta tu, nikichukua rectangle yangu hapa nikianza kusema tu nifanye designing, unaweza ukaona muonekano unaanza kuwa mzuri. Umeona? Labda nimefanya hivyo. Kisha nitachukua hii nyingine, hii vitu vingine, kwa mfano hii hapa, nitachukua hii kipengele, nitakikopi, nitakuja tena hapa, nitakuja kuchukua type tool yangu, nitaandika hapa, nitatoa hizi caps lock, nita control V, itakuwa hivi. Kama kawaida hapa nitapunguza line height yangu, nitapunguza, alafu nita control T kukuza, kukuza, kukuza. Nimekwambia title, hakikisha title yako inakuwa na upana. Yaani tumia font ambayo itakupa choice ya font weight. Kwa mfano hapo unaweza kaona hapa hii title yetu, tukija katika font weight hapa tumechagua ambayo ni black kabisa. Kwa hiyo hakikisha unatumia font kwenye title, font ambayo itakupa choice ya kuchagua font weight, upana wa maandishi au ujazo wa maandishi. Lakini tunapokuja kwenye kuandika hizo paragraph zetu kwenye upande wa contents zako sasa, hakikisha title tu ndio inakuwa na bold, lakini hizi nyingine tumia regular. Tumia regular hivi, huwa inaleta muonekano mzuri, unaweza kaona. Alafu utapunguza font spacing yako hapo, unaweza kupunguza. Napendelea sana kutumia font inaitwa Mona kwenye upande wa contents au kwenye upande wa kuandika paragraph zile ambazo ni kwenye body.
Juu huku tunasema juu ni heading sana sana, juu ambayo tunaita header. Kazi yako ya graphics inakuwa na pande tatu. Kwa mfano hapa nikirudi, oh, nime cancel. Oh, tume cancel. Sio mbaya. Sio mbaya. Sio mbaya. Tutaenda tutai open tu hapa, tutai open tena. Tukai open tena. Tukai open kazi yetu, tukai open youth hii hapa. Tutai open hapa nikuelekeze vizuri. Oh, haitafunguka kwa sababu hapa tumetumia jina ambalo ni la okay. Kwa hiyo tutakachokifanya tutaenda kuibadilisha lile jina. Tuki open kwa lile jina haitafunguka kwa sababu jina ni ile ambayo tunatumia hapa. Hapa tutalibadilisha jina. Nitabadilisha jina hapa, nitaita youth 4. Yes, alafu tuta open sasa. Sasa hivi ita open kama unaweza kuona hapa. Kwa hiyo kazi ya graphics kama unaweza kuiona ina sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni header. Hii ni header, eneo la juu ambayo inahusika title pamoja na logo. Sehemu inayofuata inaitwa body. Body ni eneo ambalo linabeba taarifa zote za tangazo. Hili eneo la body hili hapa ni eneo ambalo linabeba taarifa zote za tangazo lako. Lakini pia kuna eneo la footer. Footer ni eneo ambalo linabeba taarifa binafsi za tangazo au taarifa binafsi za kampuni kama email, namba za simu, sawa? Kwa hiyo hizo ndio taarifa binafsi za kampuni. Sio, umeelewa vizuri? Ehe. Kwa hiyo tangazo letu linakuwa na sehemu tatu. Kwa hiyo sehemu ya heading tumeshamaliza kama unaweza kuona huku. Kama unaweza kuona huku, lakini sasa nakuja sehemu ya nini? Nakuja sehemu ambayo ya nini, ya body. Sehemu ya body unaweza ukaweka hapo. Kama unataka kufanya nakshi mzuri ya kitu chako unachokifanya hiki, utakuja kuweka background hapa. Utakuja kuweka background, nikufundisha za vitu ambavyo vitu vyenyewe sasa nikufundishe hapa. Utakuja hapa kwenye downloads, nitakuja kuweka kitu kinachoitwa hii pattern background. Nitakuja ku apply pattern. Nitakuja kuweka pattern hapo background. Alafu nitaipeleka nyuma. Nitaipeleka nyuma hii, nitaichukua hii ambayo imekaa juu imeziba vitu vyangu, nitaipeleka nyuma kabisa, nyuma kabisa hivi. Baada hapo nitapunguza opacity ya hii background. Nitapunguza opacity, nitapunguza opacity, nitapunguza opacity mpaka hapo. Baada ya hapo nitakuja kuweka Gaussian blur. Nitakuja kwenye filter, nitakuja sehemu ya blur, then Gaussian blur hapa. Kisha kwenye Gaussian blur hapa, yani macho tu yapate kuwa na maono fulani kwamba kule nyuma kuna kitu fulani. Sawa? Kwa mpaka hapo mimi nafikiri inatosha. Nitabonyeza okay. Kwa unaweza ukaona content zako zinavyoonekana. Umeona? Kwa hapo napendaga sana kwenye sehemu ya body, napenda sana kutumia font inayoitwa Mona. Nitakuja sehemu ya AI ya character. Character symbol yake ni AI. Nafikiri kama wenzake ikijifunga hivi unaweza usiione kwa haraka haraka. Kwa hiyo nembo yake ni AI character. Kwa nitakuja hapa nitaandika Mona. Nitaandika Mona. Kisha nitakuja kuchagua, napenda sana kutumia ambayo ni regular. Ina muonekano mzuri sana text zangu ambazo natumia kwenye tangazo zote. Hata ukiangalia hapa kwenye hili tangazo ambalo nimetengeneza, nimetumia hii, nimetumia Mona. Hii nimetumia Mona. Hii hapa, na kwenda huku kote nimetumia Mona. Yaani napendaga kwenye body natumia aina moja tu ya fonti. Sawa? Kwenye title napenda kutumia fonti, naweza nikatumia fonti ambayo ni tofauti kulingana na fonti ambayo inanipa heavy ile width, heavy width. Sawa? Au weight, heavy weight. Napendaga sana kutumia hapa kwenye title fonti zile ambazo zina heavy weight. Naweza nikapata fonti zenye weight tofauti tofauti ya ujazo. Lakini hapa natumiaga fonti zangu ninapotumia kwenye body, natumia fonti hiyo hiyo moja kwenye body. Moja tu. Sawa?
Yes, hata chini huku kwenye footer natumia fonti hiyo hiyo. Napendaga sana kutumia Mona kwenye upande wa body pamoja na footer kuandika taarifa za mawasiliano na nini. Kwa hiyo unaweza ukanikopi. Sawa? Unaweza ukanikopi. Kwa hiyo kama unaweza kuona hapa, nimeshaandika taarifa zangu hapo. Kwa hiyo hapa ili kuweza kuweka muonekano mzuri, unaweza ukaja hapa sehemu ya September, unaweza ukaibold. Ndio raha ya kutumia fonti ambazo zina width au zina font weight nyingi nyingi. Kwa hiyo utakuja hapa utachagua, nitasema labda niweke semi bold ili ziwe tofauti kidogo, ilete muonekano. Umeona hapa? Kwa hiyo kuchanganya font weight kwenye sentence au kwenye paragraph huwa inaleta muonekano mzuri sana. Sawa? Lakini kitu kingine cha kuzingatia ni kwamba hakikisha mpangilio. Nitatoa hizi line zangu, nitatoa hizo, nitakuja hapa kwenye view, nitasema extra, nitatoa. Umeona? Kama hauwezi kuweka mpangilio mzuri, hakikisha unatumia rula. Tumia rula yako, ilete rula hapa. Oh, guides zinakuwa nyingi sana. Okay, nitakuja nitazitoa, nitatoa tu guides. Nitatoa guides. Nikileta hii na zile zote zinakuja. No, okay, sawa. Sio mbaya. Nitatoa tu zote hapa. Nitatoa tu zote. Nitatoa. Kisha utafanya mpangilio wako tu kana kwamba huu mpangilio ukuletee matokeo. Umeona hivi. Au la, kama vipi, tumia tu hiyo rula. Chukua rula yako weka hapa. Zikija hizi nyingine una uwezo wa kuzitoa. Unaweza ukatoa hizi ukazipeleka pembeni. Umeona? Hizi nyingine ukazipeleka pembeni, kama zimekuja let's say zimekuja nyingi, utapeleka pembeni, alafu ili ubaki na hii moja. Kwa utaweka hapa, utahakikisha una align au unapanga vitu vyako kuendana na ile rula yako. Sawa? Unapanga vitu kulingana na ile rula yako ili usikosee. Hivi. Sawa? Baada ya hapo unaweza ukaja ukaangalia taarifa zako nyingine huku, labda ni hii, unaweza ukachukua taarifa yako hiyo ukaja ukaweka hapo. Kwa hiyo mambo yakaenda hivyo. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo unatakiwa kuandika au kutumia typography. Typography ni very simple kutumia. Sawa? Ni very simple kutumia. Kwa hiyo ni sehemu ya line height hapa. Hapo unaweza kutaka unapunguza mstari usiwe, yani hizi sentences zisiwe mbali sana au zisiwe karibu sana, unaweka moderate tu. Nafikiri kwenye title umenielewa vizuri, lakini pia kwenye mpangilio hakikisha unavyopanga sentensi zako kuanzia kushoto, basi vitu vijipange, kile kinachofuata kinakuwa kwenye mstari, kila unachokifanya kinakuwa kwenye mstari. Hata kama unaona kwangu mimi hapa, umeona mpangilio huku kwangu, mpangilio huku umekuwa sawa, umeenda sawa kabisa huku. Hata hivi unaweza ukasogeza huku pembeni hivi, mpangilio umeenda sawa huku, na hiki naweza nikasogeza huku. Ndio kazi inaonekana iko nadhifu. Mpangilio, yani designing ni mpangilio. Hata hizo logo zangu ukiziona zimepangiliwa, zina mpangilio mzuri hizi. Sio moja imeenda huku juu, kwamba labda moja imeenda pembeni, nyingine imeenda kushoto, zote zimekaa katika mpangilio mmoja. Lakini pia size, zingatia size. Kwa hiyo hakikisha logo zako unapokuwa unaziweka, hizo size zinakuwa katika muonekano mzuri. Sawa? Yes. Kwa mfano unaweza ukaitengeneza hii kama ilivyo, labda nikuonyeshe tu mfano kitu ambacho unaweza ukakifanya. Nitakuelekeza namna ya kuifanya hii kazi mwanzo mwanzo mwisho ili upate kuona. Sawa? Ili upate kuona. Kwa kinachofanyika hapa ni kwamba, sawa, utakuja kwenye kazi yako hapa. Utakuja kwenye kazi yako au designing yako hapa, hii yetu. Let's say sasa nikaichukua hii hapa, nikapunguza hii width nini yake urefu, nika control T, afu nikaipunguza hivi, nikaipunguza hivi.
Hii nitaiweka hapa, nitaileta juu text yangu, nitaifanya iwe na rangi nyeupe. Nitakuja kubadilisha rangi hapa, nitaweka rangi nyeupe hivi. Baada ya hapo nitasogeza juu, nitaselect zote kwa pamoja, nitaselect, nitapeleka juu, nitaleta hapa juu. Umeona? Nitafanya hivi. Unaweza ukaona muonekano unaweza kuwa mzuri kabisa hapo. Hii ni yetu haijakaa. Okay. Tuikuze hii. Hii background tuikuze, ilikuwa haijafiti vizuri. Tuikuze background yetu mpaka chini kabisa, mpaka hapo. Baada ya hapo, tutakachokifanya hapo ni kwamba nitatoa hizo laini, nitatoa hizo laini zinanichosha, zinaniboa. Baada ya hapo unaweza kuona hapo. Hapo nitakachokifanya ni kwamba naweza nikaja kuchukua maybe sha mpaka hapo, mpaka hapo. Naweza nikafanya hivi, let's say labda hii nitakuja kufunga hii layer, nitaifunga hii layer na kufuli, kisha nitakachokifanya, oh, nimefunga tofauti. Oh, da. Nilikuwa naitaka hii hapa, nishaifunga tayari. Sorry. Nitakachokifanya, natengeneza muonekano mzuri tu, nitaigusa hii umbo langu, nitakuja kuchukua tools inaitwa curvature pen tool. Nitachukua curvature pen tool. Nitachukua curvature pen tool, naona iniletei chochote hii, nitaifuta kwanza, kisha nitakuja kuchukua kuchora tena hivi, nitachora tena, kisha baada ya hapo nikishachora tu ndio hiyo curvature pen tool inavyotumika. Ukishachora tu umbo lako, utakuja kuchukua hii curvature pen tool, utachukua hii, utakuja utaweka hapa pointi, alafu unaweza ukaifanya hivi. Huku unaweza ukairefusha hivi. Umeona, hiyo unaweza ukaifanya hivi au unaweza ukaifanya hivi the same. Unaweza ukafanya hivi, unaweza ukaifanya hivi. Sawa? Alafu utachagua hii utaileta hapa. Sawa? Au unaweza ukafanya hivi, ukaja ukaibonyeza hii control T ukaikuza. Ushanielewa? Hii utaileta hivi. Vyovyote utakavyokuwa unataka wewe kutumia hiyo shape. Umeona? Kwanza ukafanya hivi ikaleta muonekano wapo, au la, au la unaweza ukaja ukaibonyeza hiyo, ukaja kuchukua curvature pen tool yako ukaadi hapo, ukafanya hivi, ukafanya hivi, kisha ukaitoa hii ukaifuta tu, unaweza ukaifuta. Unaweza ukaifuta. Sawa, nisikize vizuri. Unaweza ukaifuta, kisha utachukua ili utalibonyeza ili umbo lako utalitransform, alafu utalikuza. Utalikuza, utahamishia kwa huku. Sawa? Ukishahamishia kwa huku, utaliduplicate hili umbo lako. Utaduplicate, uta control J. Utaona hapo ki control J utaona tayari umesha transform. Kwa hiyo umbo hili hapa la mbele, hili la juu ndio umbo la mbele, hili la chini liko nyuma huku. Kwa hiyo nitalibadilisha hili umbo rangi. Nitakuja hapa kwenye FX kubadilisha umbo, nitakuja hapa kwenye sehemu ya color overlay, nitakuja kubadilisha rangi, nitaweka rangi fulani hivi ya njano. Nitaweka rangi fulani ya njano hii hapa, nitaweka rangi ya njano, nitabonyeza okay. Nitabonyeza okay. Baada ya hapo nita control T kulikuza kidogo. Nitalikuza kidogo hivi, alafu nitafanya hivi. Lete muonekano wa hivi. Lete muonekano wa hivi. Kwa hiyo hii rangi naona haijakaa Poa sana. Njoo tubadilishe rangi. Ni njano ambayo imepoa sana. Kwa nitaipeleka tupate rangi ambayo ni perfect. Taangalia rangi ambayo inafaa. Taangalia rangi ambayo inafaa, inayoendana. Umeona? Kwa utaangalia rangi ambayo unaona inaendana hapo vizuri, utaitumia. Umeona? Kwa mfano nikiangalia kwa hii title yangu niloiweka, nitaweka center kwa sababu vitu vyangu vinanionyesha kwamba niweke center. Kwa nitakuja hapa kwenye character, nitachagua paragraph ambayo nitaweka center. Oh. Nitachagua paragraph kisha nitabonyeza center. Umeona? Nitapata kitu kama hiki hapa. Nitapata kitu kama hiki. Kisha nitakachokifanya hapa kwenye hii hapa, kwenye hii hapa, hii shape ambayo ina rangi ya green, nitakuja ku clip mask picha. Kwa nitakuja kuchukua picha, nitakuja kuweka hapo kwenye hiyo background. Hapa downloads, nitakuja kuangalia picha ambayo ni mzuri, ina muonekano mzuri. Nitachukua let's say hii hapa. Alafu nitaikuza kwa kiwango fulani mpaka hapa, kisha nitakuja kuiclip mask. Nitakuja kuiclip mask hapo. Nitaiclip mask hivyo. Baada ya hapo unaweza kupunguza opacity. Unaweza kupunguza opacity fulani hivi. Yes. Naam. Yeah. Yes. Kitu kama hiki hapa. Unaweza kupunguza opacity method ya hii hapo. Hii ukaipeleka juu kidogo, whatever wewe mwenyewe utaamua hii nini uweke rangi gani, ni wewe tu. Baada ya hapo utakuja kuchukua haya maneno haya. Utakuja kuchukua haya maneno ambayo young leaders unite. Let's say tuyaandike huku ili tusipate, tuyaandike huku tupate marefu, tupate sentence ndefu, ni kufundisha vitu fulani. Kwa hiyo nita select hii, nita control C kucopy, nitarudi huku, kisha nitakuja kuchukua type tool yangu. Ni very simple designing, wala hutakiwi kutumia vitu vingi. Nitakuja hapa nitabonyeza, alafu nita control V. Sawa, itakuwa kitu kama hiki hapa. Sawa. Baada ya hapo utakachokifanya, utakuja kwenye setting yako ambayo ni character, utatoa hii inaonyesha caps lock zote, alafu utakuza. Kumbuka ya kwamba hii ni sehemu ya kuchange kutoka kwenye small letter kwenda kwenye capital letter. Ni hii hapa all caps ndio sehemu ya kuchange. Kwa mfano nataka kuchange hizi small letter kwenda kwenye capital letter, utabonyeza hapa kwenye double T hapa. Sawa? Kwa mimi sitaki kutumia double nini, kutumia hizi ambazo ni kutumia herufi kubwa, nitatumia hivi. Baada ya hapo tutavunja vunja hii sentence. Nitavunja vunja hii sentence. Kwa nitavunja hapa, nitavunja hapo. Kisha very simple, utakuja utaileta center hapa sasa, alafu utakuja kupunguza line height, utapunguza line height, let's say nitaongeza kidogo mpaka hapo. Baada hapo nimesema, nimekuambia usitumie bold kwenye maandishi au kwenye kuandika ujumbe kwenye body. Tumia bold sana sana huku kwenye title. Huku tumia tu regular. No, sio huku. Tumia ambayo ni regular. Tumia regular. Umeona inavyoleta muonekano mzuri. Alafu baada ya hapo utakachokifanya, njoo tutavunja tena. Naona haijavunjwa vizuri.
Nitavunja hapa kwenye discuss, kisha nitakuja nitavunja hapa. Hili litaungana na huyu huku na huyu, sawa. Hii act iende act for sustainable. Yes, nipate kitu kama hiki hapa. Baada ya hapo nitaikuza hii control T, afu nitaikuza kwa kiwango fulani, isilete tofauti sana na huku juu. Ndio mpangilio wa design inavyokuwa. Hii nitapunguza line height, naona ni kubwa sana, yani space kati ya mstari na mstari. Tuongeza kidogo mpaka hapo. Let's say tuweke 13, 14. Yes, imekaa poa. 14 mpaka hapo. Utakachokifanya hapo, unaweza ukafanya kitu fulani. Unaweza ukaja kuchukua type tool yako, ukaja ukaselect haya maandishi hapa, ukayawekea kitu kinachoitwa bold. Sio zote kuzifanya ziwe bold, lakini unaweza ukamix, sawa? Ukamix hapo. Ukapata test fulani hivi. Yes, ukapata kitu kama hiki hapa. Unaweza kaona muonekano umeleta muonekano mzuri. Kwa kuna vitu ambavyo ukivitumia au ukiviadi kwenye kazi yako ya designing inaleta muonekano mzuri. Kitu cha kwanza ni kuhakikisha title yako inakuwa ni bold. Lakini title kama umeandika sehemu mbili, ukiona mstari mmoja ni mrefu sana, mwingine mfupi, iselect hiyo line ya mstari mfupi, ikuze peke yake, ikuze peke yake kama tulivyokuza hapa. Tumia font size ikuze peke yake, kisha select then punguza line height, utakuwa umemaliza. Lakini kwenye paragraph ambao kwenye body, sehemu ya body, hakikisha una mix kati ya regular au font weight ambayo ni nyembamba na nene kama hivi, huwa inaleta muonekano mzuri, lakini hakikisha hauendi tofauti na mpangilio wako huku juu. Umeona kazi inavyoleta muonekano mzuri. Kwa hiyo tayari kazi imeshaanza kuleta muonekano mzuri hapa. Na kitu kingine cha kuweka muonekano mzuri kwenye kazi yako ni kutumia tunaita kwenye font, ukitumia gradient inaita muonekano mzuri sana. Kwa mfano mimi hapa nitatumia gradient, sawa? Nitakuja ku apply gradient upate kuona. Nitakuja hapa nita apply gradient overlay. Nitakuja ku apply gradient overlay. Nafikiri kila mmoja anaijua gradient overlay. Nitakuja hapa upande wa huku. Upande wa huku nitatumia blue, sawa? Alafu upande wa huku nitatumia green. Nitatumia green. Nitatumia green kama hivi. Kisha nitafanya hii isiwe juu chini, iwe kushoto na kulia. Kwa hiyo nitakuja kucheza na angle, hii sehemu ya angle hii hivi. Sehemu ya angle nitafanya hivi, sehemu ya angle, alafu naweza nikaisogeza kwa kutumia hii hapa. Unaweza ukatoka humu ndani sehemu ya angle ulivyokuwa unarekebisha angle, unaweza ukatoka ukaenda huku kushika ile sehemu ya ile gradient afu ukawa unarekebisha. Umeona? Inaleta muonekano mzuri sana. Kwa hiyo font, kitu kikubwa ambacho unaweza kuzingatia, kwanza hakikisha maandishi unazingatia zile font weight, font width, line height pamoja na font weight. Baada ya hapo hakikisha kama inaruhusika au kama inaruhusu kutumia gradient, tumia gradient. Inaleta muonekano mzuri. Na kadri ninavyoweza kutumia hapa rangi zangu za gradient, sijatoka nje ya hizi rangi ambazo nimezitumia hapa. Kwa hiyo ukiangalia rangi ya blue nimeweza kuitumia kwenye maandishi, lakini rangi ya green, hii green umeweza kuona nimeweza kuitumia hapa kwenye shape yangu. Kwa hiyo rangi zina match. Ili designing ipate kuonekana vizuri, lazima utumie rangi zenye kumatch. Tumia rangi zenye kumatch, tumia typography vizuri. Tumia typography vizuri. Kwa hiyo huu ndio mwongozo wa kufanya typography setting. Nafikiri utakuwa umenielewa vizuri, sawa? Kwa hiyo pia huku chini utamalizia kama unaweza ukapanga hizo logo ambazo zitakuja itahusika kama ma sponsor. Hakikisha hizo logo zako zinakuwa katika mpangilio mzuri. Kama ni size basi zinakuwa kwenye size mzuri. Kwa mfano nikichukua hiki kipengele hiki hapa, nikichukua kipengele nikiweka huku, unaweza ukaona hapa inaweza kuleta muonekano mzuri. Hakikisha huku kuna nafasi ndogo sana inabakia, usiache nafasi kubwa. Umeona?
Na hapa nimeandika mara mbili. Sikutaka, umeona kwa mfano hili neno langu. Umeona, sikutaka hapa kuweka ili neno likae hivi. Hapana, nilifanya lisogeze huku kwa sababu neno ni bold, nikalichukua ili neno nikaliandika alafu nikaliweka hapa ili liwe regular, ili ipate kutengeneza muonekano mzuri wa kumachi. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo unataka kuvichanganya changanya kwenye designing, hasa kutumia font weight ambayo ni bold na regular kuzichanganya pamoja, lakini pia kutumia gradient kwenye maandishi pamoja na kuzingatia line height, kuzingatia bold, kuzingatia ukubwa au font size kama nilivyokuelekeza kwenye title na vitu vingine. Lakini pia kuna aina za fonti ambazo unatakiwa kuzitumia. Ni heri utumie fonti moja kwenye kila design ambayo ina match kuliko kubadilisha badilisha fonti ambazo zingine haziendani kwenye matumizi ya kudesign poster, hazisomeki. Kwa hiyo hakikisha fonti unazozitumia kwenye designing ni fonti ambazo wengi wanazitumia na zinaleta matokeo mazuri. Usidesign tu kana kwamba yani ili mradi tu utengeneze poster au kwa vile umeweka maandishi basi. No. Hakikisha maandishi unayotumia au text unayotumia basi ni inafahamika kwamba ni text inayotumika zaidi kwenye kazi zako au kwenye kazi za designing. Very simple. Kwa hiyo kuna fonti kabisa ambazo mimi kuna fonti ambazo ninazo kabisa, nasema kwamba fonti hizi ndizo natumia kwenye kazi zangu za designing. Ni hizo, hazikosekani. Kila design ninayofanya basi nakuwa najua kabisa kuna fonti zangu ambazo nazitumia kila mahala ili kupata muonekano mzuri wa kazi yangu, kuleta mvuto. Hakikisha una fonti zako kwa kuuliza, kwa kufanya nini. Tafuta watu wazoefu wa kutajie fonti ambazo unataka kuzitumia. Usibadilishe badilishe, usitumie huku. Ukitumia hili eneo litakuchanganya hili. Hili eneo kuja kuscroll hapo ukiwa unafanya kazi zako na unakuja kutafutia hapa hivi. Hili eneo litakuchanganya na utafanya kazi mbaya tu. Itakuchosha, hili eneo litakuchosha kama bado sio mzoefu. Kama ikiwa ndo unatafuta uzoefu, hakikisha unatafuta mtu anakutajia fonti ambazo unataka kuzitumia. Hili sehemu itakuchosha, hii sehemu itakuchosha kabisa na usipate matokeo. Hii anatakiwa mtu mzoefu anajua kabisa okay. Na unapotumia fonti, na kushauri, unapotumia fonti hakikisha unafanya kama mimi nilivyofanya. Unaona hapa? Huku nakuja kutesti na gusa. Huku nikiwa naangalia hiyo kazi yangu inavyoonekana. Kwa hiyo unakuja unagusa gusa, lakini ni vizuri kama ndo kwanza unaanza kufanya designing, na kushauri afadhali uulize mtu akutajie, bwana, katika kazi hizi, katika title tumia fonti hii, tumia fonti hii, tumia fonti hii. Ukawa unazitumia hizo hizo, ukawa unajiamini kufanya kazi zako kuliko kuanza kubadilisha badilisha, mara hii mbovu, mara hii iko hivi. Sawa? Kwa hiyo ukishapata uzoefu mzuri utakuja utafahamu aina za fonti na vitu gani vya kuzingatia unapochagua fonti. Hakikisha unapotumia au unapo download fonti kwa ajili ya kazi zako za designing, tumia fonti ambazo ni fonti family, fonti ambazo zina weight tofauti tofauti, ili uweze, kwa mfano hapa, hii ingekuwa na fonti yenye weight moja peke yake nisingeweza kubadilisha hapa, kwa sababu hii ina fonti weight nyingi. Ndio maana hapa nimeweka regular, hapa nimeweka bold, nimechanganya, nimemix kwenye within a paragraph moja. Si umenielewa vizuri? Lakini kitu kingine cha kuzingatia, nitakuongezea tu maneno baadhi. Unapokuwa unatengeneza maandishi yako, unaweza kuona mpangilio ambao nautengeneza huu mpangilio hapa. Mpangilio, yani mimi nasisitiza mpangilio. Angalia nilipotoka kuanzia huku juu. Angalia nilipotoka kuanzia huku juu kupangilia kazi yangu. Kuna mtu hapa anaweza akadesign kutoka hapa akakiweka huku kitu hiki. Sasa hiyo designing gani? Yeah. Designing mpangilio. Hakikisha unafanya mpangilio kutoka juu. Fuata, follow ile instruction ambayo umetoka nayo juu huku. Sawa? Umeweka rectangle yako hapa kubwa ndefu ili uweze kuenea. Hakikisha unafuata huo mpangilio. Ndio maana mimi nikaweka tarehe yangu nikasema hii ni arrange itokee hapa hapa kwenda chini. Na hii title yangu ndio maana nikasema hii itokee hapa. Na unaweza ukaona hapa nimechanganya font width, nimechanganya font width, nimechanganya bold, nimechanganya na regular kwa wakati mmoja. Sawa? Kwa hiyo imeweza muonekano mzuri hapa. Kwa hiyo huu mpangilio ndio unaotakiwa kufanyika. Na hapa logo zangu nilipokuja kupanga logo zangu nimezianza kuanzia kwenye mpangilio ule wa kutoka kwenye tarehe. Sawa? Na huku umeishia kwenye Kutoka kwenye hii location hapa. Mpangilio ndo designing. Design inatakiwa iwe very simple, isiwe inaboa vitu, mpangilio ueleweki, inaleta muonekano mbaya siku zote. Sawa? Huwa inaleta muonekano mbaya. Kwa hiyo hakikisha mpangilio unakuwa mzuri. Na hapa kwenye, kwa hiyo mpangilio kwa yule ambaye anaanza kujifunza, yupo katika hatua ya beginner, sawa? Na kushauri hakikisha mpangilio unaoupanga uko sahihi. Ndiyo maana hata nilivyoweka email yangu hapa, hii email imekuja imearrange vizuri, umeona? Na hii rectangle yangu niliyoiweka hapa imeanzia huku, imearrange vizuri, haijazidi wala haijapungua. Unaona nilivyokuja kuweka hizi text zangu za namba za simu zimetengeneza nafasi, ina nafasi mzuri. Mwingine anaweza akakuza tu hii kwa mfano, mwingine anaweza akakuza hivi, akakuza hivi. Sasa sijajua yeye anataka kwamba hivi vitu vinataka sijui awe ana utaratibu wake wa kufanya kazi, I don't know. Weka at least iwe inatengeneza nafasi hivi, sawa. Baada ya hapo tengeneza rectangle ambayo hata hii mimi nilizidisha, haikuwa kwenye mpangilio huu. Njoo punguza, utengeneze mpangilio ambao kutoka juu huku inaleta muonekano mzuri sana. Mpangilio zingatia. Umeona, ukiweka hivi mpangilio unaleta muonekano mzuri. Hii unaweza ukaizidisha kidogo, sio mbaya. Hivi. Umeona? Na hata hii email yako hakikisha inaweza ikafika huku, inaanzia huku kwenye eneo hili kulingana na huku mwishoni. Huwa inaleta muonekano mzuri. Kazi inatakiwa iwe simple, very simple, lakini iwe ina muonekano mzuri. Rangi zako hakikisha rangi unazozitumia kwenye design basi huwa zimejitokeza. Kuwa na tabia au kuwa na utaratibu wa kuzitumia rangi sehemu tofauti tofauti. Sawa. Kwa mfano rangi main rangi ambazo kwenye hili tangazo ni rangi ya njano, rangi ya green na rangi ya blue. Lakini unaweza ukaona the way nilivyokuwa nimeziseparate, nilivyotumia pamoja na rangi nyeusi, hii gray. Unaweza ukaona rangi zangu ambazo nimeweza kuzitumia. Nimezitumia rangi scattered ambapo mtu akiangalia hivi anapata ile anavutiwa. Kwa sababu rangi zimematch. Kumatch rangi unatengeneza wewe. Hakuna rangi maalum kwa ajili ya designing. Kila rangi inatumika kwenye designing. Tatizo ni namna ambavyo wewe unaitengeneza ile rangi kwa kuweza kuifanya iwe ina match. Hakikisha unaitumia rangi kwenye eneo zaidi ya moja. Naishia hapa, hakikisha unafuatilia kitu ambacho nimekuambia. Nafikiri utakuwa unafanya kitu kizuri. Kwa hiyo hili ndio darasa la typography. Nafikiri utakuwa umenielewa. Asante.